Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Pastor Paul Musa Edward. Niko mbele zako leo unayenitazama mahali ulipo kupitia chaneli ya Mtu wa Habari Njema. Leo nimekuja nikuombee, na ni maombi maalum kabisa kwa ajili ya ukombozi wa lango la ndoto. Katika mfululizo wa maombi yetu ambao tuko nayo leo, nataka nikuombee mahali ulipo. Naomba ujiungamanishe na nguvu hii ya maombi ambayo inakuijilia mahali ulipo, na Mungu wa mbinguni anaenda kutenda kitu kikubwa kwenye maisha yako. Kuna vitu vilivyoharibiwa kwenye ulimwengu wa roho kupitia lango la ndoto. Shetani alipita akaingia kwenye lango kupitia lango la ndoto. Kuna vitu akaviharibu kwenye maisha yako. Nami nimesimama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kilichoharibiwa lazima kitengenezwe. Sikiza nikwambie, shetani alituma mawakala wake kwa ajili ya kuja kukuharibu na kukuangamiza. Mimi nimetumwa na Mungu kuleta habari njema ya ukombozi wako. Kila kilichoibiwa lazima kirudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Waliyekuibia haki zako lazima wazirudishe kwa jina la Yesu Kristo. Waliojipanga kuharibu maisha yako wanaharibiwa wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokufunga natamka kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hautaangamia tena. Wamekutengenezea mauti mbele yako, wamekutengenezea ajali mbele yako. Kuna vitu waliviingiza kwenye tumbo lako, sikiliza nikwambie, na walipitisha kwa lango la ndoto. Nimesimama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninang'oa kila kilichoichiliwa kwenye tumbo lako ambacho kinaleta maumivu, kinacholeta mateso kwenye tumbo lako. Leo hii nimesimama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachobakia kibaya kwenye maisha yako. Lazima Mungu atengeneze. Nguvu ya Mungu inapenya mahali ulipo. Nikusihi sasa, inua imani yako, inua imani yako mahali ulipo. Karibishe Mungu, karibisha nguvu ya Mungu, karibishe Roho Mtakatifu. Ipo nguvu ya Mungu inaenda kukutembelea mahali ulipo. Unapotazama maombi haya, uwe na uhakika ya kwamba ni maombi ya kwako, ni maombi ambayo yamekuja kwa ajili ya maisha yako. Mahali ulipo, hebu jiungamanishe na nguvu ya Mungu, jiungamanishe na mamlaka ya kimungu tunapoenda kuharibu na kukomboa lango la ndoto ambalo lilikuwa limeharibiwa na adui. Sikiliza nikwambie, maombi haya ni maombi ambayo yanaenda kutengeneza kila kitu kilichoharibiwa. Ni maombi ambazo yanaenda kufufua ndoto zako ambazo zilikuwa zimezimishwa na nguvu za adui kupitia lango la ndoto. Sikiliza nikwambie, wapo watu wengi ambao waliposikia maombi haya, nilipoomba pamoja nao, walipoamini tu, nguvu ya Mungu iliwashukia na mambo yao yakaanza kuwa sawasawa. Sikiliza nikwambie, wapo watu waliokuzuilia ili usifanikiwe, wamefunga mambo yako, wamefunga nyota yako. Sikiliza nikwambie, hakuna anayefunga. Biblia inasema ya kwamba mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Mimi nimekuja kufungua kila kilichofungwa, maana nimetumwa na Mungu wa mbinguni ya kwamba niwatangazie wana wake habari njema ya ukombozi wa lango la ndoto. Waliokufunga katika ulimwengu wa roho lazima wapigwe, lazima waharibiwe. Inua mikono yako mahali ulipo, inua imani yako unaponitazama, inua imani yako sasa, jiungamanishe na nguvu ya Mungu tunapoenda kuomba majira haya na saa hii. Amini ya kwamba Mungu yuko mahali hapa na Mungu anaenda kutendea mambo makubwa. Mungu anaenda kukufungua, Mungu anaenda kukuponya, Mungu anaenda kukutetea, Mungu anaenda kukuinua tena. Nifuatishe kwa maneno haya, sema: Baba, kwa jina la Yesu nasogea mbele zako majira haya. E Mungu, najiunganisha na nguvu yako ya madhabahu yako kupitia mtumishi wako. E Mungu, nimekubali na niko tayari, unisaidie na unihudumie. Na ukaribisha Yesu ndani yangu. Karibu Yesu, unisaidie, unitetee, unipiganie kwa jina la Yesu Kristo. Sasa inua mikono yako mahali ulipo, niombe kwa ajili yako. Inua imani yako, niombe kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, nimekuja mbele zako mtumishi wako, nami nimesimama kwa mamlaka ya kikuhani ulionipa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika maombi haya ukombozi wa lango la ndoto, nasimama kwa mamlaka ya kikuhani ulionipa. Ninaharibu kila nguvu za giza kwenye maisha ya wanadamu, naharibu kila nguvu za giza kwenye maisha ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila anayenitazama mahali alipo, kwa jina la Yesu Kristo ninavunja nguvu za kuzimu, ninavunja nguvu za shetani, ninaharibu kila uchawi uliofanyika, kila mabaya yaliyopitishwa kwenye lango la ndoto. Natuma ukombozi kwa damu ya Yesu, natuma ukombozi kwa damu ya Yesu, natuma ukombozi kwa damu ya Yesu. Kila kitu kibaya kinachopitishwa kwenye lango la ndoto leo hii natuma ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichoingizwa kwa njia ya chakula, mama huyu aliota anakula, kumbe walikuwa wanaingiza vitu vyao kwenye ulimwengu wa roho, ndani ya tumbo lake, ndani ya mwili wake, na tayari kuna madhara kwenye mwili wake. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Kila pepo aliyeingia kwenye tumbo lake, pepo aliyeingia kwenye maisha yake, pepo aliyeingia kwenye mwili wake, ninamwapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, namwapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, namwapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zilizoharibu maisha yake kupitia lango la ndoto, ninaziapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, naziapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, naziapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Falme zote za kuzimu, falme zote za kuzimu, kila uchawi na uganga uliosimama kwenye maisha yao, ninavunja vunja, ninavunja vunja, ninavunja vunja. Pepo aliyeharibu maisha ya watu wa Mungu, pepo aliyeharibu maisha ya mama huyu, aliyeharibu maisha ya kijana yule, aliyefunga maisha ya binti yule, aliyefunga maisha ya kijana yule, katika jina la Yesu Kristo ninapiga kwa jina la Yesu Kristo, ninapiga kwa jina la Yesu Kristo, ninapiga kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, pisha, achia maisha yao, pisha, achia maisha yao, pisha, achia maisha yao. Ninakuamuru ewe adui uliyeingia kwenye maisha yao, uliyeingia kwenye ndoto zao, uliyeingia kwenye maisha yao, uliyekamata biashara ya mama yule, uliyekamata biashara ya kijana yule, uliyekamata uchumi, uliyekamata ndoa ya mama yule, umekamata ndoa ya binti yule, umekamata ndoa ya kijana yule, kwa jina la Yesu Kristo, uliyemfunga kijana huyu asioe, uliyemfunga kijana huyu asioe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kupiga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kupiga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kupiga kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo unayetesa watu wa Mungu, pepo jini mahaba unayeingia kwenye maisha yao, jini mahaba uliyemfunga mama yule, jini mahaba uliyemfunga kijana yule, jini mahaba uliyemfunga baba yule, kwa jina la Yesu Kristo, na kupiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo toka, achia maisha yake, toka, achia uzazi wake, toka, achia tumbo lake, toka, achia familia yake, toka, achia watoto wake, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakuangamiza, ninakubomoa, ninaharibu kila kibaya kilichoachiliwa kwenye lango la ndoto, ninakiteketeza, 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 ninakiangamiza, ninakivunja vunja, ninakivunja vunja, ninakivunja vunja, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Ninakiharibu kwa jina la Yesu, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Kila kibaya kilichoingia kwa njia ya chakula kupitia lango la ndoto ninaking'oa kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa kwa jina la Yesu Kristo, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Nami nasimama kung'oa, nami nasimama kung'oa, nami nasimama kung'oa. Nang'oa kila pando lililoingizwa ndani ya mama huyu, kila pando lililoingizwa kwa kijana huyu, kila pando lililoingizwa kwake, kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kibaya kilichoingizwa kwa njia ya ndoto, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 nakiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, uharibifu wa kila namna, uharibifu wa kila namna, uharibifu wa kila namna, uharibifu wa kila namna, ninapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza ziharibike, nguvu za giza ziharibike, nguvu za giza ziharibike, nguvu za giza ziharibike, uchawi uharibike, majini waharibike kwa jina la Yesu Kristo. Ninafyatua chote kilichoingizwa kwenye mwili wako, fyatuka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka ewe pepo uliyeingia ndani mwake, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, chomoka na kuchomoa kwa jina la Yesu. Uliyekamata maisha yake, uliyefunga maisha yake, na katakata kila kamba zilizokufunga, Nakata kila kamba zilizokufunga, nazikata kwa jina la Yesu Kristo. Kamba za kuzimu nazikata, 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 nazikata. Hiyo minyororo aliyokufungia katika ulimwengu wa ndoto, nazikata hizo minyororo yao, naikata hiyo minyororo yao, naikata kwa jina la Yesu Kristo. Naikata minyororo yao, naikata minyororo yao, naikata minyororo yao, naikata minyororo yao kwenye tumbo lako. Wamefunga uzazi wako, wamefunga uzazi wako, wamefunga uzazi wako, wamefunga uzazi wako. Nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeyote aliyefunga, yeyote aliyefunga, na king'oa hicho kifungo na kimrudishia yeye. Aliyekufunga na king'oa hicho kifungo na kirudisha kwake, na kirudisha kwake. Yeye ndiye akafungwe, yeye ndiye akafungwe. Kama amekufunga tumbo lako, tumbo lake likafungwe. Kama amefunga watoto wako, watoto wake wakafungwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu nguvu za giza, ninaharibu kila uchawi uliofanyika kwenye maisha yako, naharibu kila uchawi uliofanyika kwenye maisha yako. Ninaangamiza nguvu za giza, nateketeza nguvu za giza, nazifyatua nguvu za giza, nazivunja nguvu za giza, naziharibu nguvu za giza, naziteketeza nguvu za giza, naziangamiza nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu itembee kwa ajili ya watoto wa Mungu, nguvu ya Mungu itembee kwa ajili ya watoto wa Mungu. Natuma nguvu ya Mungu, natuma ukombozi kwenye lango la ndoto, nawatumia ukombozi, natuma ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Natuma nguvu ya ukombozi, natuma nguvu ya ukombozi, natuma nguvu ya ukombozi, natuma nguvu ya ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo lako likombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako yakombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Lango lako la ndoto likombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Lango la ndoto likombolewe, lango la ndoto likombolewe, lango la ndoto likombolewe. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea chochote unachokihitaji kwa jina la Yesu, wala hakuna atakayezuia tena, hakuna atakayezuia tena, hakuna atakayezuia tena. Tunafungua kila milango iliyofungwa, tunafungua kila mageti yaliyofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kimefungwa kifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kilichokuwa kimefungwa kifunguliwe, nyota yako ifunguliwe, nyota yako ikang'ale, nyota yako ikaonekane mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, pande zote ikaione, ukapate kibali ofisini kwako, ukapate kibali kazini kwako, ukapate kibali kwa mume wako, ukapate kibali kwa mke wako, ukapate kibali kijana. Mungu akupe neema, aneemeshe maisha yako, akupe kibali kwa jina la Yesu. Binti ukakubarike, ukapate mme mzuri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliokuwa wamekufunga usiolewe, tunakomboa kwa jina la Yesu. Vifungo vyao tumevikatakata, vifungo vyao tumevikatakata, utaolewa kwa jina la Yesu Kristo. Waliokufunga usizae, tumekata minyororo yao, tumekata kamba zao, hazitakuwepo tena, ukazae watoto wazuri kwa jina la Yesu Kristo. Waliokufunga usipate kazi, waliokufunga usifanikiwe, tumekata kamba zao, tumekata minyororo yao, ukafanikiwe, ukapate kazi, ukawe mtu mzuri, ukawe mtu mkubwa. Mungu akuneemeshe, Mungu akupe kibali, Mungu akubariki mno, Mungu akuinue kwa neema yake na nguvu yake, katika jina la Yesu Kristo. Natamka kibali kwenye maisha yako. Natamka neema ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu akasimame upande wako. Mungu akakulinde na kukutetea. Mungu akakupiganie, akakupe neema kubwa, akakupe ushindi kwenye maisha yako. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea ushindi wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea baraka za Mungu zikambatane pamoja na wewe. Mungu akubariki. Amen. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Amini kwa maombi haya. Mungu anaendelea kutenda kazi, na tunapoendelea kuja mbele zako kukuombea wewe, amini tu. Mungu wa mbinguni anaendelea kukubariki. Mungu wa mbinguni anaendelea kukufungua. Mungu wa mbinguni anaendelea kutengeneza maisha yako. Usiogope. Mungu anakupenda na amekusudia kukufungua, amekusudia kukuweka huru. Naitwa Pastor Paul. Una jambo lolote, njoo inbox nieleze. Unataka tuombe private, njoo inbox, nipigie inbox, nitaomba pamoja na wewe. Kuna vitu vya sirini unataka kunieleza ili nikuombee mbele za Mungu, njoo inbox nieleze, halafu nikuombee mbele za Mungu. Mungu akubariki, Mungu akufungue. Namba zangu ziko chini ya hiyo video. Namba zangu ziko chini ya hiyo video. Unaweza ukaangalia pale, ukatuma sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha huduma yetu ya maombi na maombezi, lakini na mafundisho ya neno la Mungu, lakini pia sadaka ya kujiungamanisha na nguvu ya Mungu, sadaka yako ya maombi ya ukombozi. Ni vyema ukaambatanisha sadaka katika maombi yako. Unajua Mungu anakupenda sana, na ukisoma kwenye kitabu cha Cha Agano la Kale, unaona jinsi ambavyo watu wa Mungu walivyokuwa wanaenda mbele za Mungu. Kila aliyekuwa anaenda mbele za Mungu kuomba alikuwa anaenda na sadaka, alikuwa anaenda na sadaka. Na ndiyo maana upande wa pili, upande wa adui, upande wa shetani, yeyote anayeenda kwa mganga lazima aende na kafara. Wanapoenda kwa wachawi wanatoa kafara. Nini? Kwa sababu kafara manake ni sadaka. Kwa hiyo wenyewe wanatoa kafara, tena wanatoa sadaka kubwa. Wengine wanatoa mbuzi, wengine wanatoa ng'ombe, wengine wanatoa pesa nyingi. Nini? Kwa sababu sadaka huwa inashikilia agano, linakuwa na nguvu. Sasa unataka kufanya agano na Mungu, usifanye kwa maneno, fanya agano na Mungu kwa sadaka. Kumbuka Nuhu alipotoka kwenye safina akaenda kumshukuru Mungu, akamtolea sadaka, akajenga madhabahu, akaweka sadaka mahali pale. Biblia inasema ya kwamba manukato yakafika mbinguni kwa Mungu, na Mungu akashuka kwa Nuhu akasema, nimeshuka nije kufanya agano na wewe, maana nimepata sadaka yako. Haleluya! Kwa sadaka inamfanya Mungu afanye agano na wewe, na Mungu anapofanya agano na wewe, hakuna mchawi atakayekaribia, hakuna nguvu ya giza itakayokuweza. Maana yake wewe utakuwa ni moto, utakuwa ni moto, kila maadui atapigwa mbele yako. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue. Naitwa Pastor Paul. Pokea baraka za Mungu mahali ulipo. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe na kuombea baraka za kimungu. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.